Mimi kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mitaa mingine kwa ushirikiano, kwanza kabisa nataka niwaondolee hofu kwamba Sokoni One iko salama, na kwa sasa hivi watu wanatembea usiku mchana kutwa bila kuwa na shida, kutokana na kwamba mitaa yetu imeungana kwa sababu ya kidoria, na pia kuna ulinzi ambao unasimamiwa kwa dhati kabisa, ambao pia tushirikiana na jeshi la polisi inatupa nguvu kubwa. Pale ambapo linatokea tatizo, basi polisi wanaweza kufika kwa wakati, pamoja na mkuu wetu wa kituo cha polisi cha Unga Limited anatusupport sana. Tunafanya kazi pamoja na Muri yetu, wanatusupport vizuri sana. Kwa hiyo kwanza kabisa niondoe wasiwasi kwamba ile Sokoni One ilikuwa inatajwa zamani sio Sokoni One hii, na ule mtaa wa kanisani ambao ulikuwa una jina zamani ulikuwa unaitwa Jambazi Road, sasa hivi umekuwa ni kanisani. Kwa hiyo sasa hivi ni Amani Road na sio tena Jambazi Road. Kwa hiyo watu wanapita usiku na mchana, na hata kufuatilia, ndugu mtangazaji, kwamba utaona matukio mengi sana yamepungua na hakuna matukio kiujumla ya ukabaji wala uporaji wa mali za watu muda wowote ule.
Na nafikiri ni mjumbe wa kamati ya ulinzi. Sasa ili ambalo tunakwenda kulijadili sasa hivi inawezekana kwamba lipo nje kidogo, lakini kwa sababu wewe ni mkazi wa Sokoni One, ni moja kati ya pati ya Sokoni One, nafikiri tunaweza tukalizungumza hili. Kuna taarifa ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii, inatokea hapa hapa jijini Arusha. Taarifa hii inasema ya kwamba kuna watoto ambao wameripotiwa kula magodoro ndani ya miaka 6. Na moja kati ya wakazi kutokea maeneo ya Sokoni One hapo hapo ndani ya hili jiji la Arusha anaitwa Bi Joyce Jackson ameripotiwa ya kwamba ana watoto wawili ambao ni mapacha wenye tatizo la kula magodoro kwa zaidi ya miaka 6 sasa hivi. Na mama huyo ametaka kilio chake pia kifike katika Wizara ya Afya kupitia Waziri Ummy Mwalimu kuwasaidia watoto hao ili kuweza kupata matibabu. Sasa nataka unipe picha yani. Sokoni One miaka 6 watoto wanakula magodoro yani mpaka sasa hivi ndo taarifa za kuja kutoka. Ili likoje? Umepata nafasi ya kulisikia labda mtaani wakizungumza zungumza hapo?
Ndugu mtangazaji, kwanza kama tunavyofahamu watu wengi na wazazi wengi wana tabia ya kuficha matatizo, na ili ni tatizo. Watu wanaficha matatizo, ila nachosikitika mimi, taarifa hizo ni za mtu wa eneo langu kabisa, ni mtu tunafahamiana sana, lakini jambo hili lilikuwa halijalipata. Leo ndo nimelipata na nimemuona. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba watu tujifunze kuwa tunatoa taarifa na sio kuficha taarifa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ni kweli ya kwamba watoto hao walikuwa wanakula magodoro?
Siwezi kusema ni ukweli ama la, sababu ndo tunataka kufika maeneo hayo. Kwa sasa bado tujafika eneo hilo. Kwa hiyo tutakapofika nadhani yeye mwenyewe atazungumza, na ingawa nimesikia kuna mtu mmoja pia ameniambia kwamba ni kweli alisikia hilo jambo, lakini sasa sijui kama alisikia mtandaoni au alisikia kwenye vyombo vya habari, sijaelewa. Lakini mimi kama mimi sasa ni kwamba ninafika hilo eneo na ni mtu wangu wa karibu sana, lakini hajawahi kuniambia hiyo sehemu.
BT Busy Traffic.